Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini la zaidi katika video hii ndugu mtazamaji, tukienda kufanya tathmini ya vikosi ambavyo vinaenda kuanza leo kunako hawa watani wa jadi inayozungumzia Simba dhidi ya Yanga katika kombe hili la Mapinduzi Cup, ndugu mtazamaji. Lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana, wababe hawa wawili kuweza kukutana, lakini Mapinduzi Cup kwa baraka zake imeweza kuwakutanisha watani hawa wawili wa jadi na kuipa jina la Wiza. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana. Tukienda kuangalia vikosi vyote viwili, nani ataanza katika klabu ya Simba na nani ambaye ataanza kunako klabu ya Yanga, yote hayo utayapata kupitia video hii. Lakini kukumbusha ndugu mtazamaji, kabla ya yote, kupitia chaneli yako ya Abdulaziz Vlogs unaweza ukatangaza biashara yako. Cha msingi hakikisha unatucheki kupitia namba za simu 0629245799 na ukiwahi utapata discount kama unavyoona hapo katika skrini yako. Ndugu mtazamaji, tukienda kufanya tathmini ya vikosi, tunaona leo wale key players ambao wanajulikana katika vikosi vyote hivi viwili wako katika national team. Ikumbukwe kama vile Simba Sports Club tunaona wakina Chama, wakina Bwalya, wakina Miquissone, wote hao hawapo, wapo kule katika timu ya taifa. Lakini pia vivyo katika klabu ya Young Africans wakina Saido Ntibazonkiza, wote hao hawapo, tunaona wako kule katika timu zao za taifa. Kwa hivyo tukiangalia hapa katika klabu ya Simba, mmoja wa wachezaji ambao watacheza tunaona ni wachezaji ambao wengi wao wanakuwepo katika benchi ama huwa wanacheza kama vile kikosi cha pili. Lakini sasa hapa nitaenda kusogezea nani leo anaanza na nani ambaye atakuwa benchi, ikiwa kama vile ni tathmini ya kikosi cha Simba. Lakini ndugu mtazamaji, ikumbukwe BM3 ambaye alikuwepo benchi kwa muda mrefu sana akiwa anakabiliwa na ile kesi ya kasi, lakini pia vile maradhi ambayo alikuwa anamsumbua. Lakini tunaona picha ambazo zimeweza kusambaa mtandaoni na video zinamuonyesha BM3 akiwa anapasha, anafanya mazoezi kwa uchu kabisa kuweza kuwakabili timu yake ya zamani Young Africans. Tukiangalia kikosi ambacho kinaanza starting X1 siku ya leo kuna kuwepo na Beno Kakolanya, huyu akiwa kama replacement ya Aishi Manula. Ikumbuke Aishi Manula yupo katika timu ya taifa, ambapo timu ya taifa siku ya jana iliweza kutoa 1-1 dhidi ya vijana wale wa Kongo. Lakini pia vile atakuwepo David Kemata Duchu, huyu atakuwepo kama beki ambaye tunaona katika Mapinduzi Cup ameonyesha uwezo wa hali ya juu kuanzia michuano hii imeanza kuanza. Lakini pia vile Gadiel Michael atakuwepo katika mechi ya leo, Kennedy Juma atakuwepo, Joash Onyango atakuwepo, Todeo Lwanga atakuwepo, huyu ambaye ni ingizo jipya la Simba Sports Club ambaye alisajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia vile atakuwepo Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Francis Kahata, Miraj Athumani. Na hiyo ni kikosi cha kwanza, wachezaji 11 ambao wataenda kuanza dhidi ya Young Africans siku ya leo. Lakini tukiangalia katika upande wa substitution tunaona atakuwepo Salim Ngele, Moyo, Ajib Mugalu, Nyoni pamoja na Bernard Morrison. Na hicho ndio kikosi ambacho kitacheza leo dhidi ya Young Africans Sports Club. Hiyo ni tathmini tu ndugu mtazamaji. Lakini tukiangalia katika upande wa Young Africans, tukiangalia kikosi ambacho kinaenda kuanza, lakini pia vile katika upande wa substitution, nani ataanza, nani atakuwa sabu, yote hayo utayapata hapa. Cha msingi bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele, hapo utahakikishia kupata yote ambayo nitakuwa yanajiri. Lakini kabla ya kuanzia kikosi hichi cha Young Africans, tulikumbushe ndugu mtazamaji, kupitia channel hii ya Abdulaziz Vlogs unaweza ukatangaza matangazo yako, unaweza ukatangaza biashara yako kwa bei nafuu. Cha msingi tupigie kupitia namba za simu 0629245799 kama unavyoona hapo katika skrini yako, na ukiwahi utapata discount ya 50%, discount nono. Tukianza na kikosi cha Young Africans, atakuwepo Shikalo mwenye namba 39 mgongoni, atakuwepo Kibwana Shomari mwenye namba 15 mgongoni, atakuwepo namba 26 mgongoni, huyu ni Adeyum Saleh, atakuwepo namba 4 mgongoni, huyu ni Saidi Juma Makapu, akifuatiwa na namba 23 mgongoni, huyu ni Shaibu, akifuatiwa na 22 mgongoni ni Mukoko, akifuatiwa na Tuisila mwenye 29 mgongoni, akifuatiwa na Zawadi Mauya mwenye 20 mgongoni. Lakini Michael Sarpong mwenye 19 mgongoni atakuwepo akifuatiwa ana captain Niyonzima mwenye namba 8 mgongoni, lakini Yacouba Songne atacheza pale akiwa na namba 10 mgongoni, na hiyo ni starting X1 kuna kwa kikosi hichi cha Young Africans. Lakini tukiangalia katika substitution atakuwepo Kabwili, Paul Godfrey atakuwepo, Metacha Mnata, Chibada, atakuwepo Yusuf, atakuwepo Hussein, atakuwepo Waziri Junior. Ndugu mtazamaji, ukiangalia kikosi hichi cha Young Africans ambacho kinaenda kuanza leo hakina tofauti sana na kikosi ambacho kilicheza na Azam FC. Kumbukwe walianzisha kikosi cha maana ya Azam FC ni timu ambayo kubwa, lakini pia vile kumbukwe waliweza kucheza pale katika uwanja wa Young Africans. Hivyo Young Africans ni timu ambayo ilikuwa inaijua vizuri Azam FC. Lakini tukiangalia pia kwa upande wa Simba Sports Club kunako ligi ya VPL tunaona hawajawahi kukutana na timu ya Namungo. Hivyo kikosi walichocheza na Namungo, walichochezesha juzi na Namungo, kocha huyu ndo kikosi ambacho leo kinaenda kucheza na klabu ya Young Africans. Ikumbukwe Namungo wanacheza ligi za kimataifa, wanacheza katika klabu bingwa, lakini Young Africans hawachezi katika klabu bingwa. Ndugu mtazamaji, ndo hayo tu ambayo nilikuwa nakusogezea. Nikukumbushe tena na tena, kama ni mgeni katika channel hii, kisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Lakini kubwa zaidi nalokusisitizia, usikae mbali kupitia channel hii, naweza kukuletea mpira live ifikapo saa 2:15, lakini kabla saa 2:15 nitakuletea tathmini kuelekea mchezo huu ambao utachezwa siku ya leo Kariakoo Derby. Lazima afe mtu leo, hata kwa mkwaju wa penalty, lazima mbabe ataonekana. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante.